Na nimetengenezwa vizuri, hata nimeona umeangalia makucha na kule chini kwa miguu wamenipamba vizuri. Nimetoka mimi nang'ara. Sasa natafuta ndogo ndogo.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Beki Manmaker pale YouTube Beki Manmaker, TikTok Beki Manmaker, Facebook tunapiga gumzo at Beki Manmaker. Ikiwa ni gumzo la siasa, acha tuombee kwanza kabla tuanze shughuli hii.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Mungu tuongoze, Mungu tupe amani, na kwa kila mmoja wetu ambao wamefika hapa siku ya leo, tumetoka sehemu mbalimbali, kuomba Mwenyezi Mungu tufikishe makwetu salama salimini, na tuendelee kuombea taifa letu la Kenya. Kwa hayo machache tumeomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na tuwasema zote. Mungu na awabariki. Asanteni sana. Thank you.
Urenda kuigua atiri wa muthende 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 gita wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende gita wa muthende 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 kivoi wa muthende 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 wa muthende.
Siasa, siasa, kila mara nakuambia kwamba siasa ni mchezo chafu. Tumekuwa na ubabe baina ya mirengo miwili, the United Opposition ambayo inamhusisha Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, George Natembeya, Eugene Wamalwa, the likes of Fred Matiang'i, the likes of Martha Karua, wote wakiwa mle ndani pamoja na serikali kuu ambayo vile vile pia inahusishwa na broad based government, na maana kwamba ya UDA pamoja na ODM. Katika huu mchaguzi mdogo ambao umefanyika juzi, siku moja imeisha. Haukuwa tu uchaguzi mdogo, lakini ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa unaonyeshana ubabe. Ni nani ambaye ako na sauti bado kisiasa, na vile vile pia ilikuwa nafasi nzuri ya kuonyesha 2027 inakuja namna gani. Katika uamuzi mdogo, unajua ilikuwa inaonekana kama uchaguzi mdogo ndio, lakini ilikuwa inaonyesha pakubwa sana the future of Kenyan politics in coming election, that is 2027. Eh? Maanake tuangalie, ulikuwa ni ubabe baina ya wanasiasa wakubwa sasa. Kithure Kindiki akiwa man of the match. Kindiki wanasema wewe uwezani bwana.
Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo?
Ambia watu wewe si ni fire si fire.
Eh? Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
Manake kumekuja kukawa na siasa ya kupigana kifua, eh? Chest thumping baina ya Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua.
Oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't.
Ataona kilichomtoa kanga manyoya. Tawamalizia asubuhi na mapema. Asubuhi usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane, I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. Ehe. Ehe. Ehe.
Nani akose base? Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi? Ukiniangalia vizuri.
Si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto? Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch.
Mtu ana akili. Mtu mkubwa lakini hana akili. Nasikia anaongea mambo ya sijui nani, ati huyu Kindiki sijui anaongea sijui kama nani. Wewe mtu ya mitego, Mimi unazunguka hapa ukiniita sijui Soprano, sijui Kasongo, sijui Soprano. Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you. Waendelea na hiyo kierere. Mimi nitakuvua nguo. Sasa wewe, niseme nisiseme? Niulize nisiulize? Wewe mwanaume una comment na kutajataja sauti ya mwanaume mwenzako, uko na nia gani wewe? Nitakunyoa na mwosho mmoja, nitakuosha na mwosho mmoja. Ni fire si fire, ni noma si noma. Aende asiende, aende asiende. Ni fire si fire, ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma. Wangapi wanasema ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma? Leo ni leo, msema kesho. Ni mbwekse si mbwekse, ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse.
Kweli, na ndiposa wanakuambia kwamba mkuki ni mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
The guts to print ballots and give them to government. It's so sad. And they expect anybody to believe they can carry out a free and fair general election. They are going to set this country on fire.
Huyu mtu mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa, my friend? Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire. Nitapita na wewe. Nitapita na wewe. Fire si fire. Noma si noma. Wamuthende si Wamuthende. Wamuthende si Wamuthende.
Katika uchaguzi mkuu ambao umefanyika kumekuwa na machafuko. Peter Kaluma amekuwa mojawapo ya victims ambao wamevamiwa sana katika uchaguzi. If at all hii ni ngome ya Raila Odinga, angalia jinsi ambavyo alifanyiwa Kaluma. Kumekuwa na mwingine pia ambaye alipigwa, katolewa nguo, kavuliwa nguo, kabaki uchi wa mnyama. So you realize such things happening katika by election, then inakupa wasiwasi kama Mkenya, inatupa wasiwasi kama wananchi. If at all haya yanafanyika, alafu sasa uchaguzi mkuu ni yepi ambayo yatakuwa yanafanyika, japo hatuombi machafuko kama hayo yaweze kutokea, lakini if we can't change our ways, because tukiangalia hata gari lake kinara wa DAP-K Eugene Wamalwa liliweza kuchomwa.
Hao vijana wenye wanavaa bunduki, kuna wale hata wanakuja na mampini, si hatuwajui. Mpaka mwenyewe kiongozi mwenyewe amevalia, lakini tunamjua. Awachane na hii kura, ni ya Malava. Hii kura yuko Mumias.
Walikuwa ni kikundi kubwa ya magari mingi sana, magari more than 10, na wamekuja na mampini na bunduki, mipini, mabunduki. Sasa katika harakati na Eugene Wamalwa walikuwa wamesimama kwa barabara, au walisuka tu na kuanza kupiga watu nini, na mtu mmoja tulimspot. Huyo ni jamaa kutoka Mumias huko, ndiye alikuwa na hiyo kuni yenye ilikuja.
Wale ambao mlipiga kura, watu wa Malava, mlinipigia kura na nikapita kura, lakini mnajua yale yaliyotokea. Kila mtu Malava anajua, kila Kenya mahali popote wa Kenya wanajua, na ulimwengu wote wa Kenya wanajua.
We've gotten to a situation where bado political harassment bado ipo. Tumeona walinzi wa George Natembeya wakitolewa muda mchache, kisha baadaye wa Boni Khalwale wakatolewa.
Saa hizi Ruto akiongea mambo ya ukweli anakuja na kukamata. Wanakushika, wanakufinya finya huko. Hatuziongee.
I want to tell them that nobody is immortal. If the intention of withdrawing security for Natembeya and the security for Dr. Boni Khalwale is something beyond intimidation, that you want to actually go ahead and cause us actual physical harm, it will have consequences.
Tukija magharibi mwa Kenya bado tuna ubabe kati ya George Natembeya. Tuko na spika wa bunge ambaye ni Moses Wetangula, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
Mimi nataka niwaambie hawa vijana ama hawa jamaa, kwanza yule anatoka Trans Nzoia anatembea hapa anafikiri kwamba sisi ni mapadri. Mimi nataka nimwambie mwaka wa 2027 bwana anatembea, tunakuletea candidate, candidate, we are coming for you.
So kwamba usione simba kanyeshewa ukadhani paka bwana. Ni makucha ameyaficha tu, lakini akiyatoa utayahisi.
Wewe ni term moja umeingia tu, alafu unafikiri ati umeshinda Weta, umeshinda Mudavadi, umeshinda hawa watu wote. We.
Hebu mweleze Natembeya, ni yapi ambayo una uwezo wa kuyafanya?
Unataka tumunase? Nasa yeye. Nasa yeye. Nasa yeye. Nasa hawa.
Papa William, uchaguzi umeisha. Hao watu uko na lipi la kuambia?
Mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno.
Eh? And that should sound as a warning au unahisi namna gani?
Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Muliona uchaguzi mdogo jana? Muliona vile tuliwaosha? Muliona vile tuliwaosha?
Nimekuja kusikiza ground. Ground ya hapa Ukambani inasema nini? Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana.
Hayo ndiyo mambo ya siasa. Siasa achana nayo. Ndio maana uliambiwa siasa usiweke kwa roho. Utaumizwa. Utaumizwa.
Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava. Yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira.
Utaumizwa. Tunamalizia. Haya ndio mambo ya siasa bwana. Huu ni uchaguzi mdogo tu, lakini umeleta wazo, umefunua watu macho. Siasa ya Kenya 2027 itakuwa vipi? Vile vile pia imejaribu kuangazia ni nguvu zipi ambazo sasa hivi wanazo the United Opposition. Ndiposa William Ruto anawaita United in Defeat.
Wale majamaa wa United in Defeat walipata chochote? Si walianguka? Si wamekuwa wakituzungusha zungusha hapa? Sasa wako na ilani. They have now been given notice by the people of Kenya. They have to come up with a plan or an agenda or a vision. Otherwise, one term Kasongo na must go. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Na vile vile nguvu za serikali sasa hivi ni broad based government. Kila mtu anavuta kwake. Mwisho wa kwisha 2027, nani ambaye two term itakuwa inaegemea wapi, one term itakuwa inaegemea wapi? Tukutane tena juma lijalo kwa mengi zaidi kisiasa, na pia usahau kusubscribe to my YouTube channel pale Beki Manmaker, TikTok follow me at Beki Manmaker, Facebook at Beki Manmaker. Inakuwa tamu tena zaidi.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi.
Ilinguruma Likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona.